Three children, both live in Korogocho, raised in different families but same community, that take them as equals, giving them vast opportunities.
Mimi naitwa Mikazu Otieno, niko class 7, niko na miaka 12 na naishi Kariobangi ndani ya Korogocho. Na stay na mamangu na sistangu mwenye anafuatia bradhangu. Mimi nikiwa home saa ingine natoka shule, nachota maji, naoga alafu nafanya tisho.
Naitwa Regina, kona miaka 10, naishi na mama na sister zangu, tuko watu sita. Mama yangu ni tailor na tukitokanga shule saa zingine brother yangu Jackson anasaidia mama yangu kukata viondo na kupendua. Ile picha na anapenduanga. Na mimi kama ni siku yangu naosha vyombo na panga nyumba na napanguza nyumba. Alafu nikimaliza kazi, kama mama yangu atakuwa amechoka kushona viondo, saa zingine tunamsaidia kushona mishipi. Na nafurahianga sana tukiwa wote tukifanya kazi. Nafurahianga sana nikiwa na familia yangu.
Wazazi wangu wako ushago, niishi na shosho yangu na babu yangu. Nifurahi sana kuishi nao.
Hata mimi mwenyewe utanipa heshima kwa sababu mimi ndio nimekulea. Si nilikwambia watu unataka kuheshimu, uheshimu kwanza mzazi, alafu ndio utaheshimu mwalimu, alafu ndio utaheshimu kochi. Kwa sababu ukitoka hapa mimi najua unaenda kwa mwalimu na kesho unaenda
Tuko watu wa saba familia.
na saa hiyo hiyo.
Brother yangu ako wa kwanza, first born, ako chokora, anaokota chuma. Sister yangu second born ana nini au alikata nyanyangu akaenda akajitafutia maisha. Saa mamangu hakukuwa na kazi. Huyo brother yangu akaanza uchokora akikuwa mdogo, akaanza kuokota chuma analeta pesa kwa nyumba. Sasa hivyo ndo akaanza akazoea nataka nini. Ndo kazini yangu, mtoto wa babu yangu ndo autusaidia kwa kunini kuleta chakula, kufanya vitu zingine, analeta pesa, ananunua mafuta, anabuy kila kitu, anafanya shopping, ndo tunapata pahali pa kukula.
Kwa hivyo kama hupendi maji, unakaa siku ya kwanza, wiki moja, mwezi mmoja.
Saa zingine nikiwa na friends tunachezanga. Saa zingine nikiwa peke yangu nasomanga kwa balcony ama niko kwa class.
Alikuwa sisomi, sasa shosho yangu alikuwa nini anaenda kazi. Sasa kabla kukaa home na kazini yangu tukikaa hapa. Sasa kuna watu wenye wanachukua watu kama watu wasomi, wanaenda wanafundisha adabu. Huko ulikuwa unaoga, unafanya kila kitu, alafu unarudi nyumbani.
Ukiendelea tu kukuwa na discipline. Ukikuwa na discipline sasa ndo sasa wazungu wakaitanga kila mashule, wakaanza kujaribu watu kucheza football, kucheza, alafu mimi nikakuwa mmoja wao kwa kucheza. Kasi ya Kakoro singesoma, ningekuwa tu kwa mtaa, naomba chakula, nafanya nini.
Nikiwa chuo, hoja saa mimi ndio inabidingi nitoke home mapema. Juu mimi ndio assistant head boy. Nikitoka home, nafika shule, mimi ndio nafungua shule, naenda nachukua pesa kwa cha, tunachota nao maji. Alafu tukishamaliza, na bado mimi ndio commander. Nikishamaliza hiyo, naenda na kama ni Monday, nachukua flag, naeka juu. Chuo inanibamba na unaenda shule, hapo una meet friends, kama huwajui kitu, anakueleza venye anafai kufanya na unashika. Lakini ukikaa tu hivyo home, utakaa tu hivyo, unazurura zurura tu.
Mimi nado kucheza tu mpira, inanihelp kwa kusoma, nasoma, na saa zingine naenda training, coaches wetu wananifunza discipline na kuwa na discipline.
Na hiyo skate, mimi nilikuwa tu naona ni kitu yenye tu unavaa kwa mguu na unaenda. Mi kuvaa hata sikupiga step moja nikaanguka. Nikajikaza, nikajikaza. Kila siku nikirudi home, narudi tu kama na skate na sina skate.
Saturday naendanga scout saa 8 mpaka 5, na tunafanyanga program yetu inaishia hapo. Kama ni ya sungura ni yao, kama ni ya chipukizi yao, kama ni ya Mambas na Rovers yao. Nafurahianga tukimarch sisi wote, nafurahianga tukimeet sisi wote.
Na nimekuwa nikiskate for 5 years, nikiskate tu. Na skate pia inakusaidia ku avoid group mbaya. Kama ingekuwa skate, hata sasa mngenipata hapa, ningekuwa huku kwa barabara.
Nafurahia coach, kuna watu wengi, kuna friends wengi, hata huwezi kosa rafiki mmoja.
Coach, mi napenda kwa sababu ni place ingine hapo smart, lakini wezi tu ndio wamejaa. Kama ukienda Gomongo, huko watu wameboeka tu, ukiingia kwa maplots, hadi hakuna watoto. Lakini huku ukiingia kwa plot unapata watoto wanacheza, hadi wewe unajoin hata kama ulikuwa umeboeka unacheza nao.
Watu wanaiba juu wanavuta hizi masigara, hizi mandawa, wanashikwa na wazimu. Wakitaka kitu sasa wanataka na nguvu. Nataka ichange kwa sababu watu wakuwe wakidisipliniwa na watu wakubwa, watu wakuwe wakisikiza kitu wanaambiwa, na watu waache kuwa wahalifu, kuwa waizi.
Life here can be difficult at times, but this community and families keep them going and hope for the best. However, their likes, dislikes, and what they wish to change around them for the better.